Kwa kina.
Kiongozi wa jimbo la asante sana.
Huku mada ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya wanawake ikiwa ni usawa wa kijinsia leo kwa kesho endelevu, kaunti ya Kilifi imeenda kinyume na kuangaziwa na masuala ya kijinsia kama vile mimba za utotoni na nyingine nyingi, huku ikitunukiwa kama kaunti ya tatu bora zaidi. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake katika uwanja wa Karisa Maitha mjini Kilifi hapo jana, gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi amesema kuwa kati ya wajumbe 13 katika kaunti hiyo katika serikali ya ugatuzi ya Kilifi, watano ni wanawake huku watano waliosaliwa wakiwa ni wanaume.
Wengi wanasema wanajali, wanaenzi na wanapenda kina mama, lakini kama serikali ya kaunti ya Kilifi sisi hatusemi tu, lakini tunaonyesha kwa vitendo, na ndio maana hivi leo nafikiri mumetambulishwa kwenyu kati ya mawaziri wa serikali ya Kilifi tuko na mawaziri 10, lakini nusu ya idadi ile ni kina mama.
Amesema kuwa msimamizi mkuu wa rasilimali watu katika serikali ya ugatuzi ya kaunti pia ni mwanamke, akifafanua kuwa kaunti ina nia ya kuzingatia usawa wa kijinsia.
Na hakuishia hapo, yule ambaye ni mwenyekiti wa lile jopo ambalo linaajiri wafanyikazi wote wa serikali yetu ya Kilifi, yule mwenyekiti pia ni nini? Ni mama. Kadri tunavyosherehekea siku ya kitaifa ya kina mama, lazima sote kina mama na kina baba tusimame na kulani vikali unyanyasaji wa mama Kilifi, unyanyasaji wa msichana wa Kilifi. Yule msichana ambaye yuko pale kwa rescue center leo hii angekuwa yuko darasani.